Ni kitu adimu sana kuikuta mechi ya ambayo inakutanisha timu mbili bora kubwa za Azam na Simba katika mashindano yoyote yale. Yaani ni kitu ambacho ni adimu. Ni sawasawa ukute kuna mechi labda ya AC Milan na Real Madrid, au ukute kuna mechi labda ya Juventus labda na Manchester United. Sio kitu chepesi. Kwa hiyo kama kuna mashindano ambayo mwisho wa siku yanakuletea mechi kama hiyo, au ni mashindano ambayo yana hadhi yake. Na ilivyo bahati kwa Wazanzibari, kwa Watanzania wapenda soka, mashindano ama michuano ya Kombe la Muungano imewaletea mechi hii kubwa yenye burudani ya hali ya juu. Ni mechi ambayo ukiacha Kombe la Muungano ambalo limewakutanisha kwenye ligi, una nafasi ya kuiona mara mbili tu. Yaani ni kipindi ambacho Azam atakuwa nyumbani na kipindi ambacho Simba atakuwa nyumbani, mara mbili tu. Labda ije itokee katika michuano labda ya kombe la shirikisho la CRDB Bank wakutane, kitu ambacho pia ni adimu, sio rahisi kukiona kama ambavyo haijatokea msimu huu. Lakini kama inakwenda kutokea mechi namna hiyo, hata kama ni mechi ya kirafiki, bado mechi ya Simba na Azam ni mechi yenye hadhi na ubora wa namna yake. Kwa hiyo kila mmoja ana shauku ya kujua na kuona kwamba mechi hiyo itamalizikaje. Lakini pia umesikia hata Mheshimiwa Rais ameizungumzia, amejaribu kuigusia mechi hiyo kwamba ni miongoni mwa mechi ngumu, akijaribu kuwaambia Simba kwamba wasije wakabweteka, Azam sio timu nyepesi. Lakini sidhani kama Simba wanatakiwa kuambiwa kwamba ama mpaka waambiwe ubora wa Azam ndio washtuke kwamba Azam ni timu namna gani. Wanaifahamu ni timu namna gani, ni timu ambao washapoteza mechi mara kadhaa kwao, sio mara ya kwanza kupoteza alama. Kama watapoteza kwenye Kombe la Mapinduzi la Muungano, haitakuwa mara ya kwanza. Washafanya hivyo kwenye Mapinduzi, washafanya hivyo kwenye ligi na katika maeneo mengine. Kwa hiyo ni mechi moja nzuri, mimi mwenyewe binafsi naisubiria kwa hamu sana. Ni mechi ambayo kwa wachezaji ni mechi kubwa, lakini yani hata kama ukiniuliza miongoni mwa mechi ambazo ningependa kutangaza au ningependa kuwa mtangazaji, ingekuwa ni mechi hiyo ya Azam na Simba. Ni mechi moja kubwa sana, ni dabi ya Mzizima ambayo inakwenda kupiganwa katika ardhi ya Zanzibar. Kwa hiyo kila mmoja yuko excited kuona kwamba itakuwaje na itaishaje.
Wengi wanaamini kwa hichi ambacho wanakipitia Simba kuto kupata matokeo kwenye michezo inaweza ikawa ni faida kwa Azam. Mtazamo wako ni upi?
Simba ni Simba tu. Yaani hakuna kipindi ambacho Simba watapitia alafu kiondoshe ule usimba wake. Yaani kiondoshe kwamba hii sio Simba. Itabakia kuwa ni Simba tu. Na hata Azam wenyewe wanafahamu kabisa kwamba yani matokeo mabaya ni form tu, lakini class ya Simba imesalia pale pale. Na ni Simba ambayo watu wanaifahamu, ni Simba, ni brand, yani ile brand ya Simba, culture ya Simba, historia ya Simba, vitu vyote vile vinatengeneza Simba Sports Club. Kwa hiyo bado ni Simba ambayo kila mmoja anaamini kwamba iko imara, ina wachezaji wazuri wenye quality, isipokuwa kipindi kigumu sio tu kwenye timu, hata kwenye maisha ya kawaida kuna nyakati ambazo unapitia nyakati ngumu. Hizo ups and downs zipo tu katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo Simba wanapitia kipindi ambacho ni kigumu cha kukosa matokeo ya ushindi katika mashindano ambayo wamecheza kwenye ligi ya mabingwa, kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC, kwenye kombe la shirikisho la CRDB Bank, lakini bado Simba itasalia kuwa ni Simba. Na ndio maana nakwambia hii mechi ni mechi ambayo ina hadhi ya kipekee kwa sababu inakutanisha Simba na Azam FC. Kwa hiyo bado itasalia kwamba ni miongoni mwa mechi kubwa ya dabi ya Mzizima ambayo inakwenda kuchezwa katika fainali ya Kombe la Muungano. Kwa hiyo sidhani kama hata Azam FC wataingia wakisema kwamba unajua hii Simba imeyumba yumba. Bado ni Simba ile ile. Yaani Simba akiloa hawi paka.